Mtihani wa kwanza wa Shashaman Peter Shalulile utakuwa ni dhidi ya kikosi cha Simba katika mchezo wa Ngao ya Jamii. Atahitaji kuwaonyesha wanayanga kwamba yeye si mchezaji wa kawaida. Je, anauzungumziaje wa mchezo?
Well, as a footballer, you should always
Peter Shalulile anasema, naam, kama mchezaji wa mpira miguu unapaswa kuwa tayari kucheza popote utakapoitwa, hasa katika maeneo ambayo hujawahi hata kuyawaza, lakini ndani yako ulikuwa na hamu siku moja kuyafikia. Kumbukeni, tayari nimewahi kuja hapa mara tatu nikicheza dhidi ya Yanga na pia katika baadhi ya mechi za timu ya taifa. Siwezi kusema kwamba sikuwahi kuota kuhusu jambo hili, lakini ukweli ni kwamba mpira miguu hutufikisha sehemu ambazo hatukuzitarajia. Wakati mwingine hujui kabisa utaishia wapi. Hata baada ya miaka 10 unaweza usijione umefika sehemu fulani, lakini leo niko hapa nikiwa mchezaji wa Young Africans. Nikirejea swali lako la kwanza kuhusu ligi ya mabingwa Afrika, hiyo ni ndoto kubwa. Mpira miguu ni mchezo wa timu. Siwezi kuja hapa na kuahidi kwamba lazima watafika fainali au kwamba kila kitu kitakuwa rahisi. Kinachohitajika ni kujenga mazingira yenye nguvu chanya miongoni mwa wachezaji, kuwa na ndoto moja inayotuunganisha sote ambayo ni kufika fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Mafanikio hayo hayaji siku moja tu, ni safari ya kujaribu, kushindwa, kujaribu tena, kushindwa tena na kuendelea kupambana mpaka siku moja unafanikiwa. Hiyo ndiyo njia pekee ya kushinda ligi ya mabingwa. Kuhusu kuondoka Afrika Kusini kuja Tanzania, unaweza kulinganisha na Cristiano Ronaldo alipoondoka Real Madrid na kwenda Juventus. Unapoondoka Manchester United, hakuna ligi ndogo wala ligi duni duniani, kila ligi ina hadhi yake. Mimi nafahamu vizuri uamuzi niliofanya na ninaamini hii ni ligi yenye ushindani mkubwa inayonifaa. Nimekuwa nikiangalia kwa makini na kwa muda mrefu sana na nimeona kiwango chake. Vile vile nimeona jinsi wachezaji wengine wenye ubora kutoka Tanzania wanavyoenda kucheza nje ya nchi. Jambo hilo linaonyesha kuwa ligi ni bora. Na nilipowasili leo nilijisemea moyoni, hatimaye nimefika, hatimaye nimekuwa hapa. Nimefika mbele ya watu, mashabiki wanaopenda mpira miguu, na siwezi kusubiri ligi ianze. Jambo lingine ni kwamba kama mtu ninayetoka kwenye club inayoshinda mataji mengi, siri kubwa ni uvumilivu, kutokata tamaa na kuwa na kiu kushinda kila wakati. Njia pekee ya kuendelea kushinda ni kuwa na utamaduni wa ushindi. Lazima uwe mshindani katika kila jambo. Hata kwenye mchezo mdogo wa mazoezini, jitahidi kushinda kila mara. Ukijijengea tabia hiyo, ushindi mkubwa nao utakuja mbeleni. Nimesikia kwamba dabi ya Kariakoo ni moja kati ya matukio makubwa zaidi ya soka hapa nchini Tanzania. Pia rafiki yangu aliwahi kucheza Simba. Aliniambia hiyo ni hisia pekee ambayo ni vigumu sana kuifananisha na kitu kingine chochote. Najua ile hali ambayo mwili unasisimka kwa hamasa hata kabla mchezo hujaanza. Ndivyo ninavyojisikia sasa hivi. Naisubiri kwa hamu kubwa sana siku hiyo ya mechi ifike. Inawezekana wanasimba wakisikia hii lazima watajiuliza mara mbili, haya mambo Shalulile anayataja kwa ajili yetu, lakini tarehe 12 ya mwezi wa 8 haiko mbali. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi.